Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema kwenye risala yao hapo, tulishirikiana sana huko nyuma, tukawatafutia pikipiki 200, tukapeleka kila kata pikipiki 8 ili vijana wenzangu waweze kukopeshwa bila riba, na tukaweka utaratibu zile pikipiki warudishe kwenye akaunti ili waweze kupata vijana wengi zaidi. Lakini cha kusikitisha, miongoni mwa viongozi wa zamani wa vijana wa bodaboda wa wilaya wameiba fedha hizo zaidi ya milioni 200. Na kinachosikitisha, ushahidi upo. Yaani ukienda kwenye akaunti na ni benki ya NMB, unakuta fulani kachukua hela kwenye benki fulani, ana kitambulisho chake cha NIDA ameweka, jina lake linajulikana. Leo tunamaliza miaka 4, hao watu bado hawajapatikana na hawajakamatwa na wako hai.